Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi hii asema wale vijana watatu walikuwa wamekata tamaa, kifo, jabali limefunga mlango wa pango ile. Wakaambiana kila mmoja afikirie ana amali gani aliyoifanya vizuri kwa ajili ya Allah peke yake. Mmoja akainua mikono akaambia, Allahumma, e Mola, mimi katika maisha yangu nilikuwa nafuga wanyama, niko na ngamia au ng'ombe wengi. Nina mfanyikazi mchungaji pale anachunga wale wanyama. Malipo yake ilikuwa ni mmoja, ng'ombe mmoja au ngamia mmoja. Mara yule mfanyikazi akatokewa na udhuru, akaenda kwao bila ya kuchukua malipo yake. Akaenda siku nyingi, ng'ombe hizi zikapata maradhi, zikafa zote isipokuwa yule yale malipo, ule ng'ombe mmoja wa nani yake yule mfanyikazi. Yule bwana akapotea kupotea. Mara hii ng'ombe moja ikazaa, zikazaana, ikarudi tena kuwa na renchi ya wanyama wengi. Mara yule mfanyikazi akatokezea, umeenda wapi miaka yote? Nipo matatizo kwetu, sijui nini, ni hata nimekuja kuchukua malipo yangu, yule ng'ombe wangu. Yule bwana akamwambia, hizi ng'ombe zote hapa ni wacha kunienjoy bwana, mi ng'ombe yangu moja tu. Akamwambia, nakuapia hizi zote ni zako. Ng'ombe zangu zilikufa, hii yako ndio ilibaki na mimba, na hii ndio imezaa wanyama wote hawa ni wako. Sitaki kula haramu, chukua. Umeona ucha Mungu? Hiyo ndio takwa. Wewe mwenzako ndani ya msikiti akiangusha tu tenga moja, unasema huyu mzee leo sala imekubaliwa kweli leo. Unasema mambo yameanza hapa hapa. Naipiga mguu vizuri pale. Unakuwa sasa miguu yako impanuka hivi, kumbe umekazia kitu hapo. Amwambia zote ni zako. Akabaki maskini, hana ng'ombe hata mmoja, na angeweza kumwambia chukua ng'ombe wako mmoja, akawa na ng'ombe wengi, lakini madamu ni haki yake, siwezi kula haramu kwa ajili ya kumwogopa nani? Allah. Kama nilifanya hivi kwa ajili yako, basi Allah tufungulie hii pango, tutolee njia tutoke. Pale lile jiwe likajivuta, wanaona nje ile, lakini hawawezi kutoka. Mwingine naye akamwambia Allah, mimi katika maisha yangu nilikuwa na mzazi, babangu mtu mzima, amezeeka, hawezi kuondoka kitandani, kila kitu namfanyia mimi. Naenda kukamua ng'ombe zangu, nikirudi na maziwa, kabla sijapeleka kwa mke wangu, kwanza nahakikisha nimemnywesha babangu mpaka ameshiba, alafu nakwenda nayo kwa watoto wangu. Siku moja nikamkuta baba taimu ya maziwa amelala. Nikasema kwamba mzee amelala huyu, labda usiku aliumwa hakupata usingizi, kwa sababu taimu hii ni taimu ya kula, huyu aliumwa sana usiku. Kwa hivyo nikimwamsha, nikimkatiza usingizi, nitakuwa namuumiza zaidi, na nikiondoka isije akaamka njaa inamuuma, mimi nimeenda kwa nani? Kwa familia yangu. Ikabidi nibaki na jagi yangu ya maziwa mpaka babangu aamke. Katika hadithi hii mimi nimezalisha kitu. Waswahili kule wasema nimejiongeza kidogo. Rasulullah akataja mfano wa baba. Leo napata picha hii kwamba mbona katajwa baba katika kheri hii hapa, hakutajwa mama, na mama ni bora kuliko nani? Baba. Somo nililolipata, watu wengi leo katika maangamivu na hatari wanaopata, wanadharau mmoja katika wazazi wao wawili. Watu wengi leo Wanamdharau sana baba. Vijana wengi akili yao wanasema mama ni bora. Kwa hivyo kuna vijana leo wengi wakati wote wanakuwa biased kwa nani? Kwa mama, na kufikia mpaka anampiga vita nani? Tuko pamoja? Na Qur'ani haijasema baba angushiwe haki zake. Wabil walidaini, Allah asema wazazi wawili, ukimfanyia mmoja tayari wewe uko katika hatari. Na nasaha hii vile vile iende kwa mama zetu. Wanawake wengi leo silaha yao ya kupambana na waume zao ni kuwajenga chuki watoto wao. Sijui huku kama yapo haya mashakili. Yaani mwanamke ameweka silaha yake yeye kubwa ya kummaliza huyu bwana, yeye ni kuwatengeneza watoto wawe ni watoto wake peke yake. Kukitokea tofauti ndogo tu, watoto wote washalemea kwa nani? Kwa mama. Wanampiga vita. Wewe mtoto hufai kuingilia matatizo ya baba na mama. Kama huwezi kusuluhisha, usiingie kwenye vita, kwa sababu wewe ni haki yako kumfanyia wema babako. Kama mama anakulisha, baba anakufundisha namna ya kutafuta lishe. Tuko pamoja? Kama mama anakubeba kifuani, baba kabla hujazaliwa ashakubeba mgongoni. Hamu yake atafuta mahari, atafute nini, aoe, lengo ili nipate nani? Watoto. Kwa hivyo haistahiki kwa mtoto kuwa biased kwa mzazi mmoja. Qur'ani inatufundisha wazazi wawili, na utakapofanya taksiri yoyote kwa mzazi wako yoyote, ujue una maswali utakwenda kujibu, na hakuna dhambi inaolipiwa mapema kama dhambi ya kuwakosea wazazi wawili. Dhambi nyingine mpaka siku ya Kiyama, lakini dhambi ya wazazi wawili, uququl walidain, dhambi hii inatangulia hapa duniani. Utakuja teseka, wajitafutia kwa nini nimerogwa, sijui nini, hakuna chochote. Kumbe wewe huishi vizuri na mzazi wako. Tuko pamoja? Kwa hivyo hadithi ikaja, mimi kabla ya kulala, ya kwenda kulisha wa familia yangu, ikabidi nisimame na maziwa mpaka baba amke. Ya Allah, nilifanya jambo hili kwa sababu ya kuridhisha wewe uliyesema wabil walidaini. Kama nilifanya kwa ajili yako, leo tusaidie, tutolee njia, utuondoshee kifo hiki. Jiwe lile likajivuta tena, bado kidogo watoke. Kijana watatu akasema, ya Allah, wewe unanijua mimi. Kuna binti ya ami yangu nilimpenda kuanzia udogoni, shuleni mfano leo nimempenda kuanzia udogoni, lakini sikubahatika kumwoa, kaolewa na mtu mwingine. Binti yule mumewe akafa, akaacha watoto, yuko na shida. Siku moja mimi nafanya biashara zangu, akanijia akaniambia, watoto wangu wanakufa njaa, nisaidie. Wacha chakula, dhahabu hii nitakupatia. Aya, nipe kwa sharti, with a condition. Nini? Lazima nikulale. Binti akasema la, haiwezekani. Akarudi kwa wanawe, watoto wake, lakini hali ya watoto mbaya. Akaja, watoto wangu wafa njaa. Ambia hiyo habari ya njaa sitaki kujua, mimi haja yangu tuingie tu mara moja tu hapa. Yule binti akamwambia sawa. Alipoingia ndani, yule bwana atoa nguo zake, yule binti akamwambia ittaqillah, muogope nani? Unaivaa pete ambayo si halali yako. Kuambiwa ittaqillah, battery down.
Yule bwana kila kitu kashrink. Ile ittaqillah, mimi nafanya haya na Allah asema wala taqrabu zina. Pale pale akavaa nguo zake, toka toka toka, nenda na dhahabu yako chukua. Asema kama niliacha kufanya uchafu ule, sababu ni kutajwa jina lako, ittaqillah, ya Allah tuondoshee shida hii. Jiwe likajivuta, wakatoka wote salama. Kila mmoja anatakikana aweke akiba yake na Mola wake. Jiulize kijana, leo umefanya nini kwa ajili ya Allah ili ukitokewa na matatizo, waman yattaqillaha yaj'al lahu, weka akiba, weka akiba ili ikusaidie, kwa sababu ulitengeneza uhusiano na Allah wakati wa raha, na Allah akutengenezee uhusiano wake wakati wa shida yako.